Endelea katika eneo la Kibiko katika kaunti ya Kajiado ambapo umedaiwa kusababishwa na wanasiasa ambao wakazi wanadai kuwa wana njama fiche ya kutaka kuuza ardhi hiyo. Wakazi hao sasa wanamwomba Rais William Ruto kuingilia kati ili waweze wapate haki. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak anatujuza mengi zaidi.
Kwa muda sasa eneo hili la Kibiko limekuwa sehemu ya kupimana nguvu kati ya makundi mawili hasimu ambayo yanazozania shamba hili. Wakazi hao wa Kibiko sasa wanawataka viongozi wa kisiasa kujiepusha na mgogoro wa ardhi unaoendelea katika eneo hilo, wakionya dhidi ya matumizi ya mgogoro huo kwa maslahi ya kisiasa.
Hamuwezi kututatiza tukiwa ground. Ni nyinyi mutaenda kurudia shamba zenyu zile mlikula pesa ya wenyewe muuze, lakini Kibiko haiwezi kuuzwa, mulipe madeni.
Wakazi hao wanasema viongozi wanapaswa kushughulikia changamoto zinazowakumba kwa uzito na dharura inayostahili. Wakizungumza wakati wa shughuli ya ugavi wa chakula iliyoandaliwa na serikali ya kaunti ya Kajiado katika eneo la Keekonyokie, Kibiko, wakazi wamesema wamekuwa wakikabiliwa na hali ngumu tangu kuanza kwa msimu wa sikukuu.
Unajua Christmas hatukukula vizuri kwa sababu Christmas yetu wakati ule ilikuwa tear gas. Tear gas kwa wamama, tear gas kwa vijana, tear gas kwa wazee.
Aidha, wakazi hao wanadai kuwa wanawake na watoto ndio wameathirika zaidi tangu kuanza kwa mgogoro huo na familia nyingi zimekosa mahitaji ya kimsingi.
Kibiko is not just property, it is where memories hold. I have lived here, and as we stand here today, we want to tell the government to act swiftly through the court system and to ensure that to act in the best interest of the beneficiaries.
Kwa sasa wakazi hao wanamuomba Rais William Ruto kuingilia kati ili kuwasaidia kumaliza mgogoro wa ardhi mara moja.
Nasema hivyo tukimulilia rais wetu kwa sababu tumepata uchungu mwingi. Tukisimama na asikii kilio, na ako na simu, ako na TV na anasikia kilio na hawezi kukuja.
Mgogoro huu wa muda mrefu unadaiwa kuchangia kuongezeka kwa njaa, utovu wa usalama na hali tete katika eneo hili, hali inayovuruga maisha na shughuli za kiuchumi.
Sisi hatuko siasa, lakini tunataka ardhi yetu. Hatuko siasa. Wakati wa siasa utafika na ni 2027.
Ardhi inayozozaniwa ina ukubwa wa takribani ekari 2800 huku makundi mawili yakidai umiliki, moja likiunga mkono ugawaji wa ardhi, jingine likipinga shughuli hiyo. Mwaluse Meshak, TV47.